Welcome to Evaline's YouTube channel.
Hi, karibuni tena kwenye chaneli yangu, kwa jina naitwa Evaline. Leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuwa na vlog ya jinsi gani nina spend my Sunday. So please tuwe pamoja, kutakuwa kuna vitu vingi from morning mpaka evening. So karibu, like video yangu, share, comment. Pia nakuomba kama huja subscribe, naomba usubscribe. Hapo chini kuna kitufe chekundu, ninakuomba ukibonyeze. Pia ulike video zangu na pia ushare, nakuomba sana sana sana. Na wewe kama ni mtu ambaye umerudi tena kuangalia kwa mara nyingine video yangu, asante sana, ninakushukuru. Kama wewe ni fan wangu, shout out to everybody ambaye amerudi mara ya pili au mara ya tatu au na zaidi. Vile vile kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu stick na sisi. Hapa ni mambo tu hot hot. Karibu sana. Kaa mpaka mwisho video hii.
So naanza siku yangu kwa kuandaa vitafunio asubuhi kama unavyoona hapo. Sisi tunapenda sana pancake humu ndani. Kwa hapo naandaa vitafunio vya asubuhi kwa ajili yangu na mtoto. Kwa hiyo napika zangu hapo chap chap. Vitu vinavyohitajika hapo kama unavyoona ni ule unga, nimechanganya tu na maziwa, nimekoroga, basi sijatia kitu chochote. Ndio napika hapo chap chap ili niweze kupata vitafunio vyetu vya asubuhi. Na huu ndo unga ninaoutumia kama unavyoona, unaitwa crepes. Hata sijui inasomwaje, lakini ndio hivyo hivyo. Huo ndo unga ambao nimeutumia. In case ukitaka kujua ni unga gani nimetumia, huo ndo unga niliotumia. Nimechanganya tu na maziwa kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Na vichapati vyetu vinatoka vizuri kabisa, vipancake vyetu kama unavyoviona. Na napika tu size tudogo, napenda kutumia kwa flampeni kadogo kwa sababu kanaeka vichapati vinakuwa vya round. Maana kupika michapati ya mapembe mimi sipendi. Jamani. Ya, kwa hiyo kiflampeni kidogo chenye kwa kinaweka round chenye bila kukipambania. Tuchapati ndo uto tuna damsh. Kwa kweli ni tutamu na tunatumia syrup kula. Na mimi ndo unavyoona hapo tena round round natafuta kikombe changu. Syrup yenyewe ndo hii hapo. Nachanganya kwenye chapati na kula na kwa tamu. Haya tena sisi sasa tumeanza hapa, tunataka
There is more
Okay,
kula.
pancakes.
I'll make you another one.
Tunakula. Mimi na dogo hapo tena naye ananizingua, lakini ndio hivyo.
Oh, you're helping me. Thank you.
Unajua tena watoto wanakuwa wasumbufu, hawataki kula. Lakini ndio hivyo hapo tunapata tena kwa muda, nashukuru.
Daddy, there's lot of pancakes here.
Nampa kama maelekezo hapo afanyeje.
That's tea for Travis.
Naanza kunywa chai yangu.
Yes.
Nakunywa chai.
Tea for a second, because it's all dirty underneath. Okay, take a sip, take a drink. That'll make you another pancake. I like the fact that he doesn't want too much syrup on here. He just puts a little bit, so that's good.
I don't like to.
You can give that to him. I'll make myself that.
Make mine too.
You want a toast?
Nimepika chapati zimetoka chache hapo, nikawa nawaza sasa inakuwaje? Nitatoboa kweli mpaka mchana? Nikaona hapa inabidi niagize hata mkate ka slice kamoja. Ndio kuagiza tena. Haya, mara nakula tena nimeona nimejichafua huyo. Najifuta chap chap. Jamani.
You're gonna make a mess everywhere. That stuff is really liquidy. He just hoovered that back. You want another one, Travis?
Yeah.
I told you, if the boy's hungry, he'll eat. Trust me. Kids won't let themselves starve to death.
So nice, right?
Very nice.
Nashukuru hatimaye nikamaliza kunywa kachai kangu. Haya sasa tunahamia tena kwenye kazi nyingine.
I wanted to make more pancakes.
Shughuli shughulini.
Thank you guys.
He, si nilisahau kama niliagiza kamkate bwana, kakaja nikaanza kukapiga, nikakapiga, nikakapiga. Nikamaliza kukapiga, nikahamia kwenye shughuli nyingine sasa. Haya. Haya, mimi huyo tena cheza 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 cheza. Haya, twende kazi sasa. Tunaanza. Vyombo viko wapi tena? Njoo hapa vyombo. Futa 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 futa, panga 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 panga. Jamani, kama hivyo. Kazi ndio hiyo. Futa vyombo, kupanga.
Lazima kufanya usafi mwanamke jamani. Hata wewe unaniangalia hapo nyumbani kwako, please sio umekaa tena miguu juu unaangalia video. Ukimaliza kuangalia video ukaoshe vyombo ukadeki na nyumba. Haya, mimi mwenzako hapo unaniona nafuta nafuta, nikimaliza zangu kufuta, panga vyombo vyangu mwenyewe na mia kazi nyingine. Ni mwendo wa kazi. Mwanamke kufanya kazi babu. Kama unavyoniona sha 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 sha, naangalia kamera kangu vipi? Kana rekodi bado au kameacha kurekodi? Jamani, msije mkasahau kusubscribe, na waomba sana sana, please subscribe to my channel. Nikabata ni kekundu tu hapo, yani haupungukiwi na chochote. Yani nakuomba tu subscribe na kuomba sana, na ulike na pia ucomment unataka video gani nyingine ifanyike inayofuata. Mimi nitakufanyia yoyote ile ukiwa na swali lolote, lakini tu iwe video ambayo ni nzuri. Sio unaniambia mambo ya ajabu ajabu sifanyi. Lakini kama mambo mazuri yanayokubalika kwenye jamii nitakufanyia hiyo video. Wewe comment, like, share na video yangu. Karibu sana. Tunaendelea kufuta vyombo tunapo tunafuta tunafuta, fanya kazi sisi tena jamani.
How do you feel when you finish doing your house chores? Unajisikiaje kama umemaliza kufanya kazi zako za ndani? The feeling, tell me the feeling.
Kazi inayofuata nini? Naanza kupanga vyombo vyangu. Panga vyombo vyangu mwenyewe hapo, vijiko vyangu napanga, viuma sijui vinini, kila kitu napanga. Nikimaliza zangu kupanga hapo, naingia tena kwenye kazi nyingine. Ni mwendo wa kazi jamani, ndio hivyo, hatuna namna, lazima tufanye kazi. Vingine naendelea kuweka kwenye makabati, narudishia vyombo nilipotoa. Kama ni tusahani naweka kwenye sahani nzie, kama ni tubakuli naweka kwa mabakuli wenzie. Ndio hivyo jamani. Hapo kama unavyoona niko serious mwenyewe, nimekunja sura kama kitu gani, kumbe tu kufanya kazi. Nikute nimekaa naangalia sijui TV au nachezea simu, miguu juu nachekelea kwenye kazi, nimekunja sura. Haya, naendelea kupanga vyombo vyangu mwenyewe hapo. Haya, umefika tena muda mwingine sasa wa kuoshaosha vyombo tulivyovibakiza. Suza suza masufuria hapo, tu vyombo vyombo tulivyotumia. Nasuuza mwenyewe, utakuwa ung'arishe chombo. Inapendeza kwa kweli. I dare you to go and do the same. Na wewe ukaoshe vyombo vyako. So unaviacha kwenye beseni mpaka kesho kutwa hapo. Au kwenye sinki unaacha mpaka kesho kutwa, hamna. Osha vyombo ndugu yangu. Haya, mimi naendelea tena hapo nasuuza suuza vyombo vyangu viishe mwenyewe. Uzuri nilikuwa sina mavyombo mengi. Kwa hiyo faster faster nimemaliza. Haya, tumebakisha kitu kimoja tu hapo sasa hivi, kupanga vitu vilivyobakia kwenye sinki hapo juu na kufuta. Kwa kama unavyoona napanga mwenyewe, inabidi mtu jikoni kwako unahakikisha umepanga. Unapanga kila kitu kikae sehemu yake, sio unaacha mavyombo yamekaa ovyo ovyo. Jamani. Maliza kuosha vyombo vyako, unasugua sinki, unalisugua vizuri, unahakikisha sehemu ya jikoni haina unyevu unyevu. Unasugua sinki lako, unasuuza, ukimaliza hapo unakausha. Hiyo ndo dawa. Hata mavidudu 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 manini nini yanakuwa hayana sehemu ya kula kula. Vinzi vinakuwa havina sehemu za kutuatua. So umemaliza tena kuosha vyombo vyako, unaacha tena lisinki na mavyakula mavyakula, mara sijui huja nini, hujakausha maji. Kitchen party cha online kwa jamani, sio mbaya mara moja moja. Hiki ni kitchen party cha online. Mwenyewe mwali wangu nakufunda. Hakikisha unakausha ukimaliza. Unafuta na kukausha. Unachukua kitambaa cha kwanza, unafuta maji yako, ukimaliza unachukua kitambaa kingine unakausha. Especially nyie wenye watoto wadogo, watoto sijui wachanga, Watu wenye miezi, usafi wa jikoni ni unatakiwa sana. Kwa asubuhi ya leo namalizia kwa kukunja nguo. Hiyo ndo kazi yangu nilikuwa nimebakiwa nayo ya mwisho. Nakunja nguo zangu ambazo nilikuwa nimezifua sasa hapo. Faster faster. Nimalizie sasa nikapate muda wa kutulia. Kwa kukunja nguo zangu kama unavyoziona, na huo ndio usafi wangu wa asubuhi leo. Hivyo tutaonana tena kwenye video nyingine. Bye bye.